Wenyewe wanakuambia ndoa ni baraka, ndoa ni jambo la kheri na hakuna mtu ambaye hatarajii kuolewa ama kuoa. Though wapo ambao hawanaga kabisa plani za kufunga ndoa katika maisha yao. Wao ndoto zao ni kukaa tu hivyo hivyo. Kama wanaingia kwenye mahusiano ni sawa, lakini so serious kiasi hiko cha kufunga ndoa. Kwa watu tumegawanyika, lakini asilimia kubwa ya wadada, asilimia kubwa ya wanawake wanatamani sana hatima yao ifikie kwenye ndoa na wanaume zao ambao wanaingia nao kwenye mahusiano. Lakini wapo ambao hawafikiagi hizo ndoto na mambo mengine kama hayo. Sasa je, hii inaweza ikawa imetokea kweli kwake Irene Uwoya? Irene Uwoya ameingia kwenye ndoa kwa mara nyingine tena, na kama ni kweli hili jambo, basi hii bila shaka itakuwa ni ndoa yake ya nne. Huwa anaolewa na kuachika, anaolewa na kuachika. Of course kuna video ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye peji kadha wa kadha, ikianzwa na peji yake Aristote. Aliweza kuposti video ambayo inamuonyesha Irene Uwoya akiwa kwenye vazi la shela wakiwa wameingia kanisani yeye na mume wake katika kufunga ndoa takatifu kabisa, agano takatifu kabisa pale kanisani. Sasa kutokana na ile caption ya Aristote ni kama anatuhabarisha kwamba Irene Uwoya ameingia kwenye ndoa. Ni jambo ambalo kila mmoja amekuwa nalo, yani ile anashangaa kwa sababu hakuna mtu ambaye alitarajia kama Irene Uwoya anaweza akafanya kitu hivi bila hata ya shamra shamra ama kuambia watu ama kuwaalika watu. Japokuwa hiyo ni kanisani tu la reception ama sherehe ni baadaye. Watu wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo, kwa maana kwamba jambo linapita, ndoa inafungwa, lakini baadaye maandalizi yanafanyika taratibu ya reception ama yes, sherehe kubwa kweli kweli. Kwa Irene Uwoya amezua gumzo mara tu baada ya hii video yake kutrend kweli kweli, lakini masaa machache yaliyopita, of course ni video ambayo ina masaa kama matatu mawili hivi tangu iweze kupostiwa na Aristote, lakini nimetoka kuchungulia kwenye page ya Irene Uwoya kwamba naye anazungumziaje kuhusiana na haya yanayoendelea. Je, naye ametupostia picha za harusi? La hasha, hakuna hata kitu. Badala yake ametuwekea tu yeye picha za kawaida ambazo tangu mchana amekuwa akituwekea na t-shirt lake jeupe, yuko maeneo fulani kama kawaida yake ya kula bata. Sasa je, hii ni nini? Ni ndoa kweli? Ni tangazo? Ni movie ama ni kitu gani? Aristote aliweza kuposti hiyo video na akizungumza mambo kadha wa kadha. Kama unavyojua anamuitaga ni chawa wa Irene Uwoya, na ndiye alisababisha kipindi kile mpaka aweze kukorofishana na Wema Sepetu kutokana na maneno yake. Kwa hiyo video akawa anazungumza Aristote kwamba Irene umeolewa na tajiri. Alikuwa anamsifia kwamba umeolewa na tajiri, Krish apate mdogo wake sasa. Of course, yani kwamba huyo mwanaume aliyemuoa sasa hivi Irene Uwoya ni tajiri kweli kweli, yani hajabahatisha. Yes, kwa hiyo Aristote aliandika, Irene Uwoya utulie sasa hapo bosi, unajiita pisikali na hujawahi kumiliki ndoa hata ya kusingiziwa. Boss lady kasema tukutane mwezi ujao kwenye sherehe, akaeka na vimoji vya mashampeni na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo amemwasa bosi wake aweze kutulia kwamba kwenye ndoa, unafahamu unapoingia kwenye ndoa kwa kutulia ni lazima, kwa sababu ni sekta ambayo inahitaji utulivu kweli kweli, na usipoangalia ndo hivyo, unaingia kwenye ndoa asubuhi, jioni unaondoka mwenyewe tena bila hata ya kufukuzwa, kwa sababu ndo vile sometimes mtu unakurupuka au hujawa tayari, sema tu pesa ndo zinakuvuta kule. Kwa hiyo Aristote anakuambia unajiita pisikali wakati haujawahi kumiliki ndoa hata ya kusingiziwa. Kwa hiyo sherehe hiyo boss lady amesema kwamba tukutane mwezi ujao. Kafanya sasa hivi harusi, kafunga ndoa sasa hivi, lakini sherehe itafanyika mwezi ujao, kwa maana kwamba ni mwezi wa 7. Jamani, mbona ni mbali sana huko. Wengi sana wameweza kucomment hapa, lakini mafikirio ya wengi ni kwamba ni movie, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakija na hizi drama ama kiki kwa ajili ya kazi tu, labda za matangazo ama za movie, lakini hii ukiangalia ni moja kwa moja ni kama tangazo fulani hivi. Ukirudi nyuma, kuna yale matangazo kadha wa kadha ambayo hata la Millard Ayo kuna kipindi ile trend kweli kweli akifunga ndoa na mwanamke fulani hivi, watu wakasema jamani, Minali utaweka wapi sura yako? Kumbe mlikuwa kwenye mahusiano lakini mwenzako ameoa mtu mwingine.
Ilikuwa ni story kubwa sana, lakini baadaye tukaja kutamaki kwamba ilikuwa ni tangazo. Hata Lulu pia kuna ile tangazo lake ambalo amefanya na Joti. Yes, wengine walifikiria ndoa, lakini ilikuwa ni tangazo. Wengi sana wanafanya matangazo haya ya harusi harusi, lakini pia hata nyimbo sometimes kuna wimbo ambao unahusiana na mambo ya harusi harusi, kwa unajikuta mtu upo huko kama video vixen, lakini pia inaweza ikawa hata ni movie. Kwa wengi hapa hawajawekea maanani kwamba kweli ni jambo la ndoa, na kama ni kweli ni ndoa basi itakuwa ya nne kama sikosei. Miaka 10 iliyopita aliweza kufunga ndoa na marehemu Ndikumana ambaye ni baba wa Krisha, mababa wa mtoto wake wa kwanza. Miaka 10 iliyopita alifunga kabisa ndoa Rwanda kule, ngoma zikachezwa, watu wakafurahi kweli, kwa sababu Ndikumana alikuwa ni mtu wa Rwanda. Hatujakaa sawa, miaka 4 iliyopita aliweza kufunga ndoa na Dogo Janja. Of course yale mahusiano yao yalikuwa yani ni yalihiti kweli kweli, kwa sababu Dogo Janja alikuwa mdogo kweli kweli, tena bora hata alivyo sasa hivi, japokuwa bado umri mdogo, lakini ile kukua kwake, urefu na mafanikio kwa anamfanya aonekane mkubwa mkubwa hivi. Lakini alikuwa ni yani miaka 4 iliyopita Dogo Janja alikuwa ni mtu fulani hivi, ila ndo hivyo Irene Uwoya alifunga, aliingia naye kwenye mahusiano na wakafunga ndoa kweli kabisa, sio kwamba ni utani, kwamba ni movie, hapana. Alifunga ndoa kweli na Dogo Janja. Ukirudi nyuma miaka 2 iliyopita pia aliweza kufunga ndoa na mzungu fulani hivi. Kuna mzungu fulani hivi ambaye alifunga naye ndoa Irene Uwoya, huyu huyu Irene Uwoya, na ilikuwa ni bonge moja la sherehe, ilikuwa ni bonge moja la kitu, lakini baadaye tu huyo mzungu hakuonekana tena. Hao wote niliowasema hapa amefunga nao ndoa sasa hivi hawako naye. Na maisha sasa hivi ya Irene Uwoya hakuna mtu asiyefahamu, anamiliki renji, ni mtu wa bata. Ameshasema kabisa Jumatatu sio siku ya kwenda kazini, tafuteni pesa. Jumatatu ni siku bana ya kupumzika. Watu mara nyingi sana Jumatatu wanakuwa na shamra shamra za maofisini, ndio siku ambayo inaaminiwa kuwa na foleni nyingi sana, kwa sababu kila mmoja huku huku, lakini hafanyagi kazi kabisa na anaamkia hotelini. Maisha yake ndio hivyo, akiwa na sherehe tu ya mtoto wake, wala hana shida ama hana haja ya kupitisha kadi za michango, ni yeye mwenyewe anamaliza. Wengi sana wamekuwa wakijiuliza hili bata la Irene Uwoya ama mwanamume ambaye anamwezesha ni nani? Sasa ndiye huyu ambaye amefunga ndoa naye hapa, ama ni kiki tu hizi kutiana pressure hapa? Kwa wengi sana wanakuwa hawaelewi kuhusiana na hili, lakini mafikirio ya wengi pia ni kwamba design fulani hivi kwamba ni tangazo ama ni jambo fulani ambalo linakuja kwa sababu yeye ni msanii, kwa vitu kama hivi ni kawaida sana kuviona. Ingekuwa ni mtu mwingine sawa. Of course ndoa za siri sasa hivi zipo nyingi, kwa sababu hata Lulu na Majizo wao wenyewe hakutuambia kama wana ndoa. Kwa sababu watu wanafunga ndoa tu kimya kimya, ila baadaye wataalamu wa mambo ndo wanatupenyezea za chini chini. Of course ndo mambo yanaanza kwa sababu hata ile ndoa ya Lulu na Majizo baadaye kabisa ndo tulianza kuona zile picha tena, zilipostiwa video kupitia page ya EFM, watu wakasema la, kumbe Lulu ameolewa, lakini wao hawakuweza kufanya sherehe. Huyu hapa ni Irene Uwoya, mwanaume mpaka sasa hivi hajajulikana ni nani, na endapo tukimpata basi tutakusogezea moja kwa moja ili uweze kujua mume wa Irene Uwoya sasa hivi ni nani, ndoa yake ya 4. Hebu achilie comment yako niambie hapo kwamba hili jambo ni la kweli, na kama ndivyo basi una kitu gani cha kumwambia Irene katika hii safari yake mpya anayoianza ya maisha ya ndoa, japokuwa si kwamba ni mgeni, si kwamba hana experience, ila ni mtu mwingine. Kwa ugeni lazima tu utakuwepo. Una kipi cha kumwambia Irene katika hiyo ndoa yake? Utaniambia hapo kwenye upande wa comment. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.